Warsha inayofahamika kama Pitch Festival 2025 ikiangazia ubunifu wa wanafunzi zaidi ya 300 kutoka kaunti za Nairobi na Kiambu. Warsha hiyo iliandaliwa kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu na wadau wengine ikikusudiwa kukuza ubunifu, huku maonyesho ya uundaji wa roboti na utengenezaji programu mbalimbali yakishamiri. Zaidi ya miradi 32 ya wanafunzi iliwasilishwa. Jengo la zamani la utawala shuleni humo litabadilishwa kuwa kituo cha ubunifu na ujasiriamali kufikia Machi mwaka 2026 kwa msaada wa viongozi kama Mike Mutungi na Sharilyn Pascalia. Mpango huu unalenga kuimarisha ubunifu shuleni huku vituo 10 vya uvumbuzi vikitarajiwa kuzinduliwa kote nchini kufikia mwisho wa mwaka wa 2026.
Innovation is what is in the world today. What does it bring to a student? Mostly a student at Alliance High School. It brings in collaboration, critical thinking, and in their thinking, they are able to solve problems that affect us as a society.
And what we have been doing in the last couple of months is to provide training to the students to see how they can harness their ideas and bring them into something that can be implemented.
For us to achieve this transformation, we have to bring on board our student innovators, the young ones, and also the innovators in the universities.
We know that as we look at our education system and also our workplace, there are just not enough jobs. There are about 18 million jobs across the country that are being generated by micro, small and medium enterprises. And out of 18 million jobs, actually 15 million are from micro, small and medium enterprises, where 3 million are from corporates. So the key is to be able to enhance our micro, small and medium enterprises. Otherwise, we call them MSMEs. And how do you do that? It is by empowering young people when they are still in school to be able to have the necessary skills to be able to create their own jobs.
Na serikali